Baada ya ukimya wa muda mrefu sana kutoka kwa ANJELLA, na huu ukimya wake umekuwa ni wa muda mrefu kweli kweli, kiasi kwamba mashabiki wengi walikuwa wanajiuliza ANJELLA itakuwaje baada ya ANJELLA kutoka Konde Gang, maybe ANJELLA atajihusisha tena na muziki. So ANJELLA leo ametoa tamko rasmi, ameandika "Rising from the ashes, she is back and better than ever, new music." Hivyo ndio jinsi ambavyo ANJELLA ameweza kuandika kwamba anarudi kwa kishindo na anarudi katika ubora ambao hatujawahi kumuona nao. Maybe ubora ambao tumemwona ANJELLA akiwa Konde Gang sio ubora huu ambao anaenda kuonyesha sasa hivi ANJELLA. So Black Angel huyo ANJELLA leo ameweza kuposti posti hiyo, na mpaka hivi sasa ninavyosoma ni posti ambayo ina masaa kama matatu hivi kwenda mbele. So watu wengi wameweza kucomment hapa, akiwemo msanii Lonza akaandika "Chachi Girl." So ANJELLA hivi karibuni maybe huenda akarudi na ngoma yake mpya, na hata ANJELLA pia amejaribu kubadilisha hata kumbukumbu ambazo alipewa ama alizokuwa nazo wakati yupo Konde Gang. Lile jina la Black Angel, yani malkia ama malaika mweusi, halipo tena kwa ANJELLA. Ukiangalia bio yake imeandikwa books angela.gmail.com and hashtag kioo, ngoma ambayo amemshirikisha HARMONIZE. So ANJELLA bwana anarudi tena upya. So huo ndio ujumbe ambao ANJELLA ameuandika. So baada ya ukimya wa muda mrefu sana ANJELLA ameweza kuandika huo ujumbe. Tufahamu ANJELLA, kuna kipindi hivi karibuni tuliona video ANJELLA akiwa amechora tattoo ya HARMONIZE, lakini still mpaka hivi sasa hatujabahatika kuiona hiyo tattoo imeelekea wapi. So ANJELLA ameweza kuposti kwamba she is back na anarudi katika ubora ambao hatujawahi kumzoea na hatujawahi kumuona katika huo ubora ambao yeye ANJELLA amekuwa nao kwa muda fulani. So niambie, unatamani kuona ngoma ipi ya ANJELLA? ANJELLA akimshirikisha nani? Kwa sababu katika wasanii waliotoka Konde Gang, Chidi na Killy. Killy tayari ameshajitambulisha na ngoma yake Nihurumie. So bado Chidi hatujasikiza ngoma yake mpya. But ANJELLA alibahatika kusikilizwa na jamaa mmoja anaitwa Mad Music. So ngoma yake inaitwa Tunaendana, kitu kama hicho, Tunapendana. One of the best song ambayo ANJELLA amefanya vizuri sana. So ukisikiliza hiyo ngoma utaona mabadiliko kutoka kwa ANJELLA. So maybe ANJELLA ameamua kufanya mabadiliko na ameamua labda kubadilika kinamna nyingine kabisa. So ANJELLA anarudi upya, na ANJELLA yule ambaye aliimba ngoma yake ile Give It To Me, ngoma mbalimbali, Kioo, ngoma nyingi sana ambazo ameimba ANJELLA zimefanya vizuri. So ANJELLA hivi sasa anarudi upya. ANJELLA anarudi na ngoma mpya na anarudi kuliko ambavyo alikuwa amerudi ama wakati ule anatambulishwa kwa HARMONIZE. So this time ANJELLA anarudi katika ubora. So maybe Konde Gang ilikuwa ni chuo kwake yeye, ameshajifunza, amejipata. So hivi sasa anahitaji labda yeye kuweza kujitambulisha vizuri peke yake na kuonesha ubora aliokuwa nao peke yake. So ubora ambao maybe anatambulishwa na mtu. So ANJELLA bwana anarudi, na ANJELLA anarudi kibabe, anarudi kitofauti zaidi. Unatamani kumwona ANJELLA akishirikiana na mtu ama peke yake? So angusha hapo kwenye comment and then niambie. Ilikuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kutoka kwa sisi Bongo Touch. So tuambie hapo chini unatamani kumwona ANJELLA akiwa amerudi katika nguvu mpya na kasi mpya. Lakini mpaka hivi sasa ANJELLA ana subscribes 804,000. Hao ndio subscribes ambao anao ANJELLA mpaka hivi sasa. So wameongezeka kiasi chake. Wakati anatoka Konde Gang alikuwa na subscribes 700,000 na kama 85,000, 89,000. So mpaka hivi sasa ameongezeka subscribes hawa ambao unaweza kuwaona, subscribes wa kutosha kabisa wameongezeka kwa ANJELLA. So niambie kwenye comment yako hapo chini, unatamani kumuona ANJELLA anarudi katika ubora wake ule ule ambao alitambulishwa na HARMONIZE? So angusha chini kwenye comment hapo, then mimi nitasoma comment yako.